Kuna jambo la kimungu hapa. Mama, mtoto anaumwa? Aya, shika microphone. Yesu hajawahi kwenda mahala akawaacha wagonjwa. Na chama hakiwezi kwenda mahala kisiwaguse wagonjwa. Mama, niambie shida yako.
Asante. Nilikuwa Iringa nikakukosa, nikaja kufuata hapa. Mtoto wangu alikuwa mzima.
Sogeza microphone.
Mtoto wangu alikuwa mzima wa afya. Lakini nilimwachia dadangu akampiga kichwani, akamvunja miguu, mikono, akampasua kichwa na pia alilaitiwa vibaya sana mpaka alioza.
Maskini.
Nimetoka Iringa kufuatilia kesi yangu mtoto akiwa Muhimbili ICU pale Moi. Nimetibiwa pale, nimekaa sana pale Muhimbili kama miezi miwili. Lakini nimefuatilia haki yangu ndani ya miaka mitatu, wakawa wananizungusha, kesi inazunguka huku nikienda kufuatilia nashindwa, niko chini ya ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wameniweka chini ya ustawi wa jamii miaka mitatu. Mwaka jana wametoa hukumu na wanasema kwamba kwa sababu mama wa yule mtoto ambaye alikuwa anamlawiti mtoto wangu ni mtu mzima mkubwa, alikuwa anashirikiana na mamake. Kwa hiyo kesi imeenda, hakimu amehukumu mwezi wa 3 mwaka jana, anasema kwamba mtoto atalipwa fidia milioni 2 na mama yule aliyochapa mtoto atafungwa miaka 3 kifungo cha nje, na kijana wake hana hatia kwa sababu mle ndani walikuwa wanaume zaidi ya wawili. Napata tabu, nateseka mheshimiwa. Nimekaa miaka 3 kwenye kituo cha watoto yatima. Nimekaa pale nikawaomba saa jamii, naomba niondoke. Nimeondoka, nimekuja kwako, nimekufuata mpaka huku Makambako. Nihangaika na mtoto kila siku na kliniki Muhimbili kila baada ya miezi 3. Sijahudhuria mwaka uliopita wote kwa sababu sina uwezo. Na bima yangu imeisha ya 312,000 ambayo niliikata. Wao walitoa fidia milioni 2 ambayo niliishia kumuingiza mtoto kwenye CT scan, kupima masikio, macho. Kwa hivyo mtoto saizi hawezi kufanya chochote. Na Muhimbili wametoa ripoti kwamba mtoto hawezi kupona tena, atakuwa tegemezi. Mimi nilikuwa naomba mnisaidie kwa njia yoyote. Sina pa kukaa, sina pa kushika. Naomba mnisaidie jamani. Mtoto wangu huyo hapa amepoteza dira kabisa. Labda angekuwa rais, labda angekuwa Makonda wa kesho, labda angekuwa Japipo wa kesho, lakini mwanangu ameisha.
Lakini Mungu ni yupo katika kila nyakati ngumu. Ufahamu Mungu yupo. Haya mama, tutakupatia bima ya afya kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante mheshimiwa, shukuru. Asante sana, shukuru jamani.
Lakini la pili, wala usiumie.
Sawa.
La pili, kesho unatakiwa kwenda kliniki.
Ndio mheshimiwa.
Wapi?
Muhimbili.
Muhimbili.
Ndio.
Haya, kesho utaenda,
Sawa, shukuru. Asante.
alafu tutakutafutia na mtaji wa milioni 5.
Asante.
Huo unafanya biashara
Asante.
ya kuendelea kumhudumia mtoto.
Nashukuru, asante.
Wala hata Mungu yupo.
Amen.
Lakini kikubwa zaidi, hao waliofanya, tumwachie Mungu na tuendelee kumwombea mtoto wetu.
Asante.
Sawa?
Asante.
Kazi hii kwa kweli. Bima ya afya unakatia wapi?
Tunataka ukate ile kubwa nzuri ambayo mtoto akiwa na jambo lolote anaweza akahudumiwa.
Mara ya kwanza nimekatia bima ya Dar es Salaam nilipokuwa kule kwa matibabu.
Grace, hebu ongea naye hapo, mtafute sehemu ya kukaa naye. Na hivi nyinyi mmekaaje huku mbele? Haya, naomba milioni 5 mchange hapa hapa. Mneki unatoa shilingi ngapi? Haya, kwa Mneki nimepata. Mheshimiwa RC, nadaiwa milioni 5. RC 500,000. Mheshimiwa Japipo 500,000. Mheshimiwa mkoa, ndio maana ulibaki. Mungu alikubakiza kwa makusudi.
Mariam Makweta.
500,000. Yaani hizo mkizisema huku zinatoka. Mimi sitaki kuondoka na ahadi hapa. Awe katibu wa mkoa tutakuumiza tu. RC shilingi ngapi? 500,000. Hivi ushawahi kufikiria uwe na mtoto ambaye umemwomba Mungu kwa maisha yako, alafu Mungu amekupa mtoto, alafu wanadamu wenzako akafanya ukatili wa namna hiyo, alafu wanaopewa jukumu la kusimamia haki wanalifanya kama jambo la kawaida tu. Yaani kifungo cha nje na milioni 2 inarudisha nini kwenye hali ya mtoto huyu? Asante. Dada, umetokea mkoa gani?
Iringa.
Ni wa Iringa?
Ndio.
Haya. Mama Yono, unalipa ngapi? Sichukui. 5. Baba hapo. Huku mnatoa jamani. Yaani mkisema huku plasi unalipa shilingi ngapi? 500,000. Itafute hapa. Jamani, ngoja tumalizie ibada Si ndio? Tusiwe tunaahidi alafu. Haya, mkuu wa mkoa hii hapa na mwenyekiti wangu. Asante baba, naomba unipokelee 10,000 hiyo. Niweke? Haya. Tuweke hapo, tafuteni kitu hapo. Anaweza kutoa 5,000. Nimepokea RC. Mheshimiwa Japipo. Naisubiri yeye. Mama Yono nasubiri. Yaani watu wanapenda kushikana mkono na mgeni rasmi alafu hela wanachelewa kutoa. Na nyinyi mliokaa kwenye kimvuli huku. Nakuja hapo. Wanawafuata tu. Haya, mneki wetu ametoa 500,000 yake hapa. Naam. Anani. Mwenyekiti wa halmashauri. Haya, mwenyekiti wa halmashauri 500,000. Mungu abariki yako kwako.
Mheshimiwa mbunge wetu katoa milioni 1. Meya yuko wapi? Mkuu wetu wa mkoa wa Iringa katoa 500,000. Yaani kaja ugenini na katoa ugenini. CCM oye. Haya. Mheshimiwa mbunge wetu hapa Sanga milioni 1.
Dakika 5 Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri.
Dakika 5. Sawa. Mbona wabunge walikuwa wengi? Dada njoo. Wabunge hapa wametambulishwa wako wengi kweli. Sasa nashangaa wanapungua ghafla. Mheshimiwa mbunge. Wazi shilingi ngapi?
500,000.
500,000 kwa mbunge wetu. Iko wapi?
Naomba simu nihamishe sasa hivi.
Wabunge unajua wana taratibu zile za kibunge. Mama, umesajiliwa simu ya nani? Umesajiliwa namba yako? Haya, sasa mpe dada Grace hapo, anaileta hapa kwa mheshimiwa mbunge, anamwandikia afu na kuhamishia 500,000. Ase, mheshimiwa waziri 500,000 njoo nayo milioni. Wananchi wamegoma kupokea 500,000 milioni. Wananchi si ndio wenye nchi? Haya, mimi nafuata wananchi milioni.
Nasubiri namba.
Grace lete namba chap chap. Mwenyekiti amesema sasa hivi anaifanyia kazi. Anana si ndio mwenyekiti?
Mheshimiwa Mwenezi, naenda kutoa milioni 1 naleta.
Okay, sawa.
Toa hapa kwa wakala.
Hawezi kumtumia kwenye simu tu.
Naweza kutoa kwenye simu. Utakuwa sawa, sawa.
Namba yake hapa. Mheshimiwa waziri wetu milioni 1. Kakubaliana na matakwa ya wananchi. Na yeye milioni ndio mwenyekiti wa halmashauri hapa. Haya, mwenyekiti wa halmashauri kakubali milioni 1.
Jina Mariamu Makweta. Jina Mariamu Makweta.
Anatoa sasa hivi 500,000. Sasa 500,000 nyingine unatuma namba ya simu hii hapa.
Jina Mariamu
Jina anatokea nani? Mariam Makwe, ya, sawa.
Makweta. Mwambie athibitishe amepata kutoka kwa Neema Mgaya.
Basi kama ndivyo nitume yote.
Haya, fungua simu yako hapo uthibitishe.
Kama amepata kutoka kwa Neema Mgaya, angalia.
Basi nitume yote.
Sawa. Angalia kwenye simu yako dadangu uthibitishe.
Kutoka kwa Neema Mgaya sasa.
Utaona imetoka kwa Neema Mgaya.
500,000.
Umepata 500,000? Haya. Inafuata ya mbunge, nani, ya mheshimiwa waziri hapa.
Namba ya simu.
Amechukua namba yako ya simu. Hii hapo, hii hapo. Ngoja tumalize kwanza. Alafu hapo Grace nihesabie zinazoingia huko, tutajumlisha na hizi hapa, alafu tupate kujua kiasi gani tumepata, si ndio? Wakati huo kuna ndugu zangu wanaendelea kutoa. Wewe sikilizeni niwaambieni. Hamjui mnachokifanya. Lakini moyo wa mtu ulioumia ukipata mahala pa faraja, kama ambavyo Mungu amewainua nyinyi kusimama naye leo, iko siku Mungu atakuinulia watu wa kusimama na wewe kwenye uhitaji wako. Kwa hiyo usijisikie vibaya hata aliyetoa shilingi 10,000, hapa sio utajiri. Na moyo huo utaondoka na maombi, na Mungu ataenda kulipa na kumfanya faraja. Hii pesa sio kwamba inaenda kuondoa tatizo, la hasha. Lakini tu Chama cha Mapinduzi na wananchi waliohudhuria kwenye mkutano wanakupa pole kwa niaba ya mwenyekiti na kuungana na wewe na kumsihi Mungu wa rehema akupe nguvu na ujasiri kwenye wakati unaopita. Haibadilishi hali ya mtoto wake kwa sababu tayari ameshaumizwa, lakini itampa angalau faraja kwamba wapo watu wanaweza kulia na mimi wakati wa nini, wa huzuni. Kwa naomba ukiwa na shilingi 5,000, 2,000, 1,000, ni mchango wako. Sawa ndugu zanguni.
Pige simu, weka hela hapo. Yaani kwenye kutoa umeanza kuwa busy na simu. Mimi niko nyumbani huku, kwa hiyo najisikia uhuru kuomba. Yule pale alikuwa anapiga simu pale. Kaka kule mwisho kule nimekuona. Alikuwa anatuombea. Haya. Upande huu mtoa. Hapa. Leta baba. Jamani. Mungu awabariki. Asante. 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 Asante kwa kumfuta mama. Twashukuru. Baba. Asante. Mungu awabariki. Asante. Asante jamani. Mungu awabariki.
Barikiwe na Bwana.
Amina. Asante.
Bwana wafungulie milango ya mafanikio.
Asante. Wale kwa mnatokea nyuma kabisa mko wapi? Huko nyuma huko mpo? Sadaka zenu ziko wapi? Nije?
Wengine wapo.
Ha. Mama, fungua pochi. Fungua pochi, fungua pochi. Hao ndio wale watendaji.
Mtendaji wangu wa kata. Kata ya Kimavi kule kwenye umeme.
Haya, asante jamani.
RMO ametolea kumkatia bima ya mwaka mzima ile.
Okay, afadhali. Haya, leta mfuko wetu tuhesabu haraka haraka hapa. Chukua hapo, chukua hapo chap chap. Kama ambavyo ulivyo mwepesi kukimbilia na kusaidia wenzako, na sisi tunamuomba Mungu ndio afanye hivyo hivyo siku ya uhitaji wako, si ndio? Haya, ngoja watu hesabie. Wakati huo mtu wetu wa TARURA nilimuita, mheshimiwa mbunge aliongelea habari ya barabara, nikamuita mtu wa TARURA atupatie majibu. Yuko wapi? Haya, chukua microphone chap chap tusaidie mpango wenu kwenye hizi ambazo hazipitiki.
Ndugu Mheshimiwa Mwenezi wa CCM Taifa, mnamo tarehe 28 mwezi wa kwanza kulitokea mvua za siku 5 mfululizo katika mkoa wa Njombe.
Hey, weka Sambaida. Njoo hapa. Hapa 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 chini.
Pamoja na za kwenye simu.
Okay, sawa. Nimeogopa. Mmempata? Anaituma kwenye simu eh?
Safi. Amtolea ngapi sasa? Ile 1,000,000 au 500,000? Jamani, dadangu njoo. Panda tu hapo ngazi uje. Pita tu hapa hivi. Mtoto asimchukue. Bango shusha basi jamani. Wewe mwenzangu unahangaikia mirathi, sisi tunahangaikia waliopo. Yuko wapi? Haya. Sasa Alaimo yuko wapi? Alaimo ameniahidi kwamba atamkatia ile bima kubwa. Unajua wakati mwingine wakati unatamka sio kwamba lazima uwe na kitu. Lakini alivyoongea machozi yangu na mpaka najisikia vibaya, unakuwa yani unapita unakutana na mambo ya watu unaishia kulia tu. Unatamani ungekuwa na uwezo, lakini watu wamekuwa wanyama, hawana huruma. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo namshukuru Alaimo kwa kumheshimisha rais wetu, kwa sababu asingekuwa Daktari Samia Suluhu kuniteua mimi, na hata mimi singekuwa na uwezo wa kusimama mbele yenu. Hata nyinyi wenyewe mmenipa hii heshima kwa sababu ya Daktari Samia, si ndio? Na mimi nasema anayestahili heshima ni Mungu, rais wetu, mama yetu mpendwa Daktari Samia na chama chetu, kwa sababu ametuelekeza tuhakikishe tunaponya mioyo ya watu angalau hata kwa faraja, si ndio? Niwaambie kilichotokea. Mungu ni mwema, kapata bima ya afya kubwa, lakini hapa tulipo kwenye simu yake amepokea, na nyingine naingia sasa hivi, amepokea 3,500,000 kwenye simu, na hapa kuna 6,500,000. Kwa jumla dada yetu amepata 10,709,000. Nawashukuru sana, naam, jumlisha. Nawashukuru sana wana Makambako, nawashukuru sana wana Njombe, nawashukuru sana pia wana Iringa, mwenyekiti wetu wa mkoa na mkuu wetu wa mkoa. Lakini zaidi tunamshukuru Mungu, sio kwamba tumetatua tatizo, lakini tumempa faraja apate angalau pesa ya mtaji na pia ya kumtibu mtoto wake. Na sisi tunamuomba aendelee kumwomba Mungu. Na mimi niombe tu, nenda tukakae, kwamba pale mlipotoa, mwenye 100,000, mwenye 10,000, mwenye 1,000, mwenye milioni, Mungu akaonekane wakati wa uhitaji wako. Na kwa niaba yenu naomba nimkabidhi, zingine zimeshaingia kwenye simu na hizi mzione. Msiseme kwamba labda mimi nafungasha na safia. Hela zipo kwa watu wake, na Mungu akitaka kuwabariki anawabariki, si ndio? Dadangu, pokea pole yetu kutoka kwenye chama chetu na kwa wananchi wa Tanzania, lakini Mungu akafanyike kwa faraja kwenye maisha yako, si ndio? Haya. Na mfuko wako. Haya.
Polisi wampeleke benki asije wakamnyang'anya.
Usidi yuko wapi? Njoo mama yangu. Ngoja wamsaidie kwenye benki aweze kuweka hela yake, alafu awe salama, si ndio? Sasa mbunge wenu ni miongoni mwa watu maarufu na mashuhuri sana katika nchi. Njoo tuongee na Pita tu hapa ongea na dada muone namna gani mnamsaidia. Lakini pia ni mtu ambaye hata sisi tunampenda. Mimi mwenyewe nikimonaga, yaani kwanza akiongea tu nafurahi. Wangapi wanampenda mbunge wetu jamani? Haya, la pili, wangapi wanampenda mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Njombe? Niwaombe, kazi walioianza yeye na mkuu wake wa mkoa ya kupita na kutatua kero, endeleeni kuwapa mshikamano. Si ndio ndugu zanguni? Na hapa tulipo si tu kwamba tumechelewa, tuko zaidi ya nje ya muda. Na hata haya yaliyojitokeza hapa, yale ambayo tumeyatolea maelekezo, tuombe muendelee kuwa na imani na serikali, lakini pia yale yaliyobaki tuamini ya kwamba mkuu wa wilaya atakuja kuyafanyia kazi, kwa sababu pia na wale ni watu na sisi ndio tuliwapa ratiba. Wakikaa barabarani muda mrefu inakuwa pia sio sawa. Lakini la mwisho, wale ambao hamkupata muujiza wenu leo, hasa wenye mahitaji yale binafsi, msihuzunike. Yesu mwenyewe alipoondoka alituachia Roho Mtakatifu. Mimi naomba Roho Mtakatifu awe mfariji wenu mpaka atakapoinua tena siku mtu mwingine wa kusimama na nyinyi. Asanteni na Mungu awabariki.
Mwananchi wetu kuondoka naye.
Huyu mama ana jambo zuri,
Alafu kuna nani? Wamachinga wakalalamikia juu ya mambo yanayofanywa na mtu mmoja aliyetajwa ni kiongozi ambaye kumbe kawai hapa. Nikamwahidi Mheshimiwa mkuu wa mkoa ya kwamba nitamkabidhi huyo mtu arudi naye Iringa. Mimi kwenye msafara wangu ukibainika una hatia, unatafuta mahala, unarudishwa. Tunamrudisha Iringa akahangaike na nini? Akamalize kesi yake, si ndio? Lakini pia mama yangu ana jambo la kusema. Yuko wapi? Mpe microphone mama hapa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Mimi ndani ya moyo wangu nimejisikia nikupe zawadi. Na zawadi hii ni Biblia na tenzi. Maana kitu unachokifanya ni cha kimungu. Nimekufuatia toka ukiwa Mbeya, Iringa, lakini nikaona paka leo paka nifike hapa na niweze kukukabidhi. Tunaendelea kukuombea, Mungu akubariki. Unachokifanya ni kitu cha kimungu. Barikiwe baba.
Asante mama. Pita tu hapa mbele nipokee.
Mheshimiwa, nilileta mapema sana.